Kuanza mradi wa elimu jumuishi kwa watoto wenye ulemavu ili kuwapa fursa kutoa watoto hao ya kujumuika na wenzao katika kupata elimu.
Wakizungumza kwenye kikao cha tathmini ya mradi jumuishi wa TO51 uliotekelezwa katika mkoa wa Misungwi mkoani Mwanza, mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu maalum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Aihadu Sangoda pamoja na mratibu International Julius Mahundi wameelezea umuhimu wa mradi huo.
Elimu jumuishi imetolewa kwa kila mtu. Ile ni modo ambayo tunapaswa kujifunza kuanzia chini, kwenye familia, kwenye jamii, wote shuleni, wanafunzi wenyewe, kila mmoja amefahamu habari za elimu jumuishi.
Tunao maafisa wa kada mbalimbali walioshirikishwa katika kipindi chote cha wa mradi, wana maarifa na sasa mkubwa ambao wanaweza kuendeleza kwa manufaa ya jamii na watoto wetu wa Kitanzania.
Kwa upande wao, afisa elimu mkoa wa Shinyanga Samson Hanjo na mdhibiti mkuu wa ubora wa shule wilaya Misungwi Faustini Selala wameelezea jinsi mradi wa elimu jumuishi unavyokuwa endelevu.
Basi si hapa kwenye halmashauri zetu, yale mapato yetu ya ndani, tunawezaje kufanya angalau tukawa na kamkono.
Shule zote sasa hivi hata tunapokwenda kukagua tunakuta watoto wenye mahitaji maalum katika shule zetu kujifunza na wamekwisha tambuliwa tayari.
Nao baadhi ya wazazi wenye watoto wenye ulemavu ambao ni wanachama wa ulemavu wamezungumzia umuhimu wa vikundi hivyo.
Enda kutafuta dawa unatumia, lakini haponi. Hapo walipogundua shuleni wakaniita, wakanieleza na mimi nikalijua, wakaanza kumtibu kwa bure.
Hizo fedha tunazozipata kwenye Ifogongo tunawasaidia watoto kuwanunulia vifaa vya hapo shuleni.
Mradi wa elimu jumuishi kwa watoto wenye ulemavu ambao umetekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kwa ushiriki isiyokuwa ya kiserikali ya Sense International, ADD International pamoja na Light for World ulianza mwaka 2022 na kuhitimishwa mwaka 2025.
Na